Bure na irudi bure, inakuja kwa mpango Mungu ambao ameandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Wageni, mimi ninaitwa Roda Mrs. Pastor Mueti, na ndio huyu. Ndio ukikutana na mimi pale Bull, usiseme ule mama ni kama nilimwona kanisani. Kwa hivyo nimeitangaza msimamo. Bwana awabariki sana. Wacheni tumwombee mtumishi wa Mungu. Baba, ni asante, uinuliwe na hata upewe sifa milele daima. Asante Baba, umetupenda na upendo wa ajabu. Asante Baba kwa vile tuko katika nyumba yako siku ya leo. Hakika Bwana imekarimu mkono wako wa nguvu na wa ajabu. Baba yetu, pokea sifa, pokea na hata shukrani. Wakati huu tunaenda kusikia neno lako Jehova Mungu, na neno lako ni upanga ukatao kuwili. Tunaomba ya kwamba Bwana ukafungue mawazo yetu ili tukaweze kupokea kutoka kwako siku ya leo. Asante kwa mtumishi wako siku ya leo Bwana, na mkabidhi mikononi mwako Jehova Mungu wangu, ukaweze kumbariki, ukaweze kumpatia usemi, ukaweze kumpatia Roho wako Mtakatifu, akaweze kutoa ile ambao umeweka ndani yake kwa ajili yetu. Baba ni asante, pokea sifa na hata shukrani zote. Bariki na hata neno lako Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen.
Amen. You know, I have only one wife. Jamani, simpigie vizuri ndio. Bwana sana. Amen. Hallelujah. Habari zenyu? Habari ya wiki mzima? Bwana wabariki sana. Amen. Hebu tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Joshua sura ya 3. Joshua sura ya 3. Joshua sura ya 3. Asante Mama Mungu. Joshua sura ya 3. Na manake mmeanza kukaa na ile mkao wa lunch hour. Tafadhali simameni. Nataka kusoma ukiwa umesimama. Tafadhali simama. Joshua chapter 3. Joshua chapter 3. Hallelujah. Si uko na jirani hapo karibu? Mwambie jirani, usilale mhubiri akihubiri. Mueti hataki ukilala. Ninakuangalia ndio usilale. Haya, Joshua chapter 3. Joshua chapter 3. Tutasoma hiyo sura yote kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa mwisho. Hata nimewekewa hapa. Wacha nisome na hii iko hapa mbele. Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika katika mto wa Jordani. Yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Verse 2, ikawa baada ya siku 3 viongozi wakapita katikati ya kambi. Verse 3, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenyu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Verse 4, lakini na iwe nafasi kati ya nyinyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Verse 5, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Verse 6. Verse 6. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Verse 7, Bwana akawaambia Yoshua, Hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwamo pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Verse 8, nawe uwaamuru hao makuhani walichukue sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Verse 9, basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenyu. Verse 10, Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenyu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenyu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa twaeni watu 12 katika makabila ya Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyao za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katikati ya maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yataacha kutiririka, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama kichukuu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani kia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yataacha kutiririka kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Bwana asifiwe sana. Verse 17, na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hadi taifa lile lote likaishia kuvuka Yordani. Tunaweza kukaa. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata kama sina point unaniambia tu amen. Hallelujah. Ukisema hivyo point itakuja. Now, wana wa Israeli wako karibu na ukingo wa mto wa Jordani. Ng'ambo ya mto wa Jordani ni kitu gani? Ni nchi ya ahadi. It's been a long journey. Kwa siku tatu wameweka hema wakiangalia mto wa Jordani. Na huu ni wakati mgumu, huo mto usiovukika. Manake ni wakati wa joto, na wakati wa joto jua linayeyusha barafu iliyo sehemu za mlima wa Hermoni na hiyo milima ya Syria, na hayo maji yote yanakusanyika na kuteremka katika mto wa Jordani. Kwa hivyo wakati huu mto umefurika, haupitiki, hauvukiki, manake maji ni mengi ya ajabu. Bwana asifiwe sana. So kila mtu anaangalia hayo maji na ng'ambo yake ni nchi ya ahadi. By the way, usicheze na maji. Kuna watu wanacheza na maji. Kuna miaka kadhaa ilipita, kulikuwa na mvua kali sana. Hii mto wa Zambia, unajua unakuja kukutana kwa shamba yangu. Shamba yangu inakutana na mito miwili, ile ya Zambia na huu wa hapa Bulbul, yote inakutania kwa shamba yangu. Sasa jamaa mmoja amekuja, anaambiwa na watu, wacha na hii maji. Anajifanya yeye ni mjuaji. Nakwambia aliingia, tuliokota maiti karibu karibu na shamba yangu. Hii mvua ingine imepita, jamaa mmoja anakuja hapo pale, unajua zikishikana hiyo mto hapo kwangu maji huwa inaruka karibu futi 3 juu. Watu wakamwambia, wacha mchezo na hii maji.
Akasema kitu gani, naenda nyumbani. Wakamwambia wacha mchezo. Akafikiri ni mchezo. Akienda kuvuka walisikia wayo. Kaenda. Aliokolewa na tawi la mti lilio karibu na daraja. Sasa alikaa hapo na watu wanamwambia, si tulikuambia? Nani ataingia kwa maji ya kutoe? Si utakaa. Bwana asifiwe sana. Usicheze na hiyo si maji, si kama hiyo ya Jordani. Haka ni kale kamto ka hapa na kale. Bwana asifiwe sana. So Israel iko hapa, haiwezi kuvuka maana mto umefurika. Now turudi nyuma kidogo. Hawa watu wametoka wapi? Kumbuka ya kwamba Israel walikuwa watumwa Misri miaka ngapi? 430 years. Miaka 430 wamekuwa ni watumwa wapi? Misri. Lakini Mungu akawakumbuka na Mungu akawaokoa kwa mkono wa ajabu kutoka kwa mkono wa Farao. Hata Misri yote ikashuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu, na Israel ikatoka kwa mkono wa ajabu wa Mungu. Na kisha wakavuka bahari ya Shamu, alafu sasa wameingia jangwani. Miaka 40 wameona ukuu wa Mungu. Kila siku wanakula chakula hawakielewi, kinaitwa mana. Actually mana ni what is this, yani hakieleweki. Miaka 40 Mungu amewalisha bila wao kupanda wala kuvuna. Miamba iliyowatolea maji na wakanywa wakaridhika. Usiku palikuwa na wingu la moto kuwapatia mwangaza na joto. Mchana palikuwa na wingu juu yao to protect them from the desert sun. Hakika waliona mkono wa nani? Na mimi hapa nikaulizwa, kutoka wakati Mungu alipokutoa Misri akakuokoa na pale umefika hapa siku ya leo, bila shaka umeona mkono wa nani? Wa Mungu. Hapa na pale umeona wokovu wa Mungu. Mungu akikusaidia, umemlilia Mungu, amekusaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa wamefika ukingoni wa mto wa Jordani. Between them and the promised land ni huu mto, nao hauvukiki. Praise the Lord. Now wanaingia nchi ya nini? Nchi ya ahadi. Wanataka kuingia nchi ya ahadi. Ni kitu gani waliahidiwa kutoka Misri? Musa alipowazungumzia aliwaambia Mungu anakuja kuwatoa kwa utumwa na kuna mahali amewaandalia, ni nchi nzuri. Bwana asifiwe sana. So walikuwa wameenda ile nchi ya nini? Ya ahadi, watoke katika utumwa waingie katika the promised land. Hallelujah. Now what was about the promised land? Mungu alikuwa anasema ya kwamba hiyo ni nchi ya maziwa na, mbona mnazungumza ni kama hamkusoma Biblia? The proper translation is ni nthi ya thia na uki. Ukisema hivyo umeingiza kabisa. Bwana asifiwe sana. Milk and honey. Milk and, Bwana asifiwe sana. Msininyamazie. Na nataka kuwauliza swali, manake tunahubiri pamoja. It was a land of milk and honey. Niambie, Mungu alikuwa amepanga wakiingia Kanaani wanafungulia mfereji hivi maziwa inatoka. Si imesema it's a land flowing with milk and honey. Si basi unafungulia mfereji maziwa inatoka. Si ni kweli? Does that make sense? Ama pengine palikuwa na mto unaitwa River Milk ambao maziwa ilikuwa inapita, unachukua njele una ilikuwa hivyo? Hapana. Ukweli ni huu, Maziwa hutoka wapi? Unasikia Wakalenjin wanasema kwa ng'ombe. Sio kwa ng'ombe, kwa wapi? Ni kwa mifugo. Manake hata mbuzi zinatoa maziwa. Si hata ngamia inatoa maziwa. Hata nilisikia Waturkana wana punda inatoa maziwa. Na nilisikia hiyo maziwa ya punda ni nzuri sana kwa kifua. Ukiona maziwa ya punda uniitia. Bwana asifiwe sana. Nasikia. Bwana asifiwe sana. Maziwa inatoka wapi? Kwa mifugo. Si ni kweli? Hello? So wakati maandiko inasema ni nchi flowing with milk, hakuna mfereji wa maziwa wala mto wa maziwa. Ukitaka hiyo maziwa ni ufuge ng'ombe, uwalishe, umake sure umewapeleka deep, alafu jioni uoshe kikamulio na ukae na stool, ufanye nini? Ukamue. Tunakubaliana? Bwana asifiwe sana. There is also honey. Kuna nini? Honey. Na ukitaka asali unatengeneza kitu kinaitwa mwatu. Unaanika kwa mzinga. Unaanika kwa mti. Ndio nyuki wakuje wakule maua, wakule maua, alafu wanaweka nini? Asali. Na ukiweka mwato mzuri, baada ya muda, after the season ya flowering, ukikuja unaanza kuona mzinga umeanza kuwa wet. Hata saa ingine ikiwa nyuki zimefanya vizuri, unaweza kuona ingine na drip hapo hivyo, unaanza kuona unyevu unyevu. Bwana asifiwe sana. Now asali iko pale, lakini pamoja na asali kuna nini? Asante. Kuna nini? Nyuki. Unataka asali, but Mr. Nyuki yuko wapi? Pale. So siku hizi kuna uniform watu wanavaa za kuzuia kudungwa, lakini siku zile hakukuwa na uniform. So Wakamba walikuwa wanaenda usiku. Sijui kwenye mlikuwa mnaenda lini. Tulikuwa tunaenda usiku na unawasha moto, una moshi nyingi hapa chini ya nini? Ya mzinga. Alafu unapulizia ndio moshi ikuwe nyingi, manake nyuki zikisikia hiyo harufu ya moshi zinafanya nini? Zinatoroka. Alafu unachukua kisinga, yani unachukua mti mmoja ambao una moto na moshi nyingi, unaenda hapo kufanya nini? Hivi ndio zile zimebaki ziondoke. Wakati nyuki zimeondoka, unaingiza mkono, unavuta mavu. Lakini upende usipende, hautakosa kudungwa na kamoja ama tuwili. Nichokiona mtu asubuhi amefura hivi, unatoka mkono. Bwana asifiwe sana. Utapata asali, lakini hautakosa guarantee signature ya nyuki. Utafura hapa ama hapa, utapata tuwili tutatu. Bwana asifiwe sana. Yaani ile nchi ninakupeleka kuna malisho mazuri ya mifugo, na ni nchi ukitia bidii ya kuweka mizinga hata asali utapata. Meaning, for you to get the honey you must work. For you to get the milk you must work. Hello? Akasema ile nchi ninawapeleka mtakaa kwa nyumba hamkujenga. Si ndivyo maandiko yanasema? Na mtakaa kwa mashamba hamkutayarisha. Halo? Na niambie, ni nani hujenga nyumba alafu akatafuta mtu? Naye anataka kukaa kwa nyumba yangu? Volunteers wako wapi? Wakupeana nyumba bure. Mbona sio sana? Sasa hiyo nyumba imejengwa, si kuna mtu ameijenga? Unafikiri ametoka? Ndio uingie kwa hiyo nyumba, lazima umtoe, si ni kweli? Ndio maandiko inasema, na nitatoa mbele yenu Mgirigashi, Mperizi na huyo mjote. Praise the Lord. Kwa hivyo for you to enter that house, lazima kuwe na vita ya kutoa jamaa gani? Huyo akishatoka ndio utaingia kwa hiyo nyumba.
Amen. Apigia Yesu makofi. Akasema ile nchi nawapatia, milima yake ni shaba na chuma. Yaani kuna minerals kwa hiyo nchi. Naona juzi juzi kuna tingatinga ilipitia sehemu ya Western, ikipita dhahabu ikatokea. Bwana asifiwe sana. Wale walijua what it is, wakaenda kuokota hizo, lakini nafikiri ilikuwa pete mara moja. Hapana, ni uichukue, uiyeyushe vizuri, uweke kwa moto, you refine it, ndio uweze kutumia. Na kuna jamaa last year walikufa kwa mgodi wa dhahabu. Mnakumbuka? Walikuwa wanachimba huko ndani, ika collapse, watatu wakatoka, mmoja alishindwa na kutoka, alikufia ndani. Are we together? So it is the promised land. Ni nchi ya ahadi. Ukiingia hapo and you are willing to work, you are guaranteed milk and honey, nyumba na minerals. They are yours. Praise the Lord. Hello? Ah, pigia Yesu makofi. Sasa wakaambiwa, wachia hapo. Mungu amekuja pale pako Joshua. Kumbuka Joshua has just taken over from who? Moses. Pale nyuma, Bwana asifiwe. Nilijua mmelala. Pale nyuma, Bwana asifiwe. Hebu jaribu ka volume kidogo. Pale nyuma, Bwana asifiwe. Ninawaangalia, ninaona macho imeanza kwenda. Sasa hapa tuko na Joshua. Joshua ame take over from who? From Moses. Now sikiza mpendwa, aliyekuwa anastahili kuwaongoza waingie njia ya ahadi ni Musa, lakini Musa hakuingia. Musa hakufanya nini? Hakuingia. Mungu anamwambia Joshua, siku ya leo I'm going to do something. Hapa kuna Joshua. Joshua amechukua usukani kutoka kwa Musa. Na Joshua anajua ya kwamba truly Moses was a man of God. Mimi sijawahi kufanya muujiza hata mmoja. But Moses was a man of God. Amefanya miujiza kutoka Misri mpaka hapa jangwani. Sasa nimeambiwa nichukue huu umati niwavukishe twende the promised land. How will I make it? Anauoga na kila mtu anamtazama yeye. Praise the Lord. Hello? Now, Mungu alimuita Musa. Akamwambia Musa, hautaingia the promised land, hautaingia because you rebelled against me at the waters of Meribah. Akamwambia panda huu mlima. So Musa akapanda mlima. Alipofika juu ya mlima, Mungu akamwambia, angalia, that is the promised land. Ndio ile, ndio ujue that I don't lie. Nikiahidi ninatimiza. That is the promised land. Hawa watu wataingia pale, lakini wewe hauingii. Manake nilikuambia uzungumze na jiwe, ukatandika jiwe. Ukiambia watu mnataka tukutolee maji, you took the glory to yourself. Kasema mnataka niwapatie maji tukiwa na Aaron. You did not do what I told you. Na manake uliasi. You will see that land, but I have sworn you will never go in. Angalia, tazama na macho utosheke, lakini hautaingia. Do you know that is one of the saddest parts of the Bible? Huyu mtu amefanya hii kazi yote ya kutoa hawa watu Misri. Imefika the last lap, waingie katika nchi ya ahadi. Anaambiwa pole, hautaingia, utaona na macho lakini hutaingia. Na hapa kuna watu nasikitika kuwaambia, Ukiendelea na roho ya uasi, utaona watu wengine wakibarikiwa na wakiinuliwa, lakini wewe hautaingia hiyo sehemu ya baraka. Utaiona tu na macho wengine wakifurahia, but you will never enter. Maana ya roho ya uasi. Hello? So here is Joshua. Joshua na wasiwasi. Amepewa kazi which is greater than his ability. Ana wasiwasi, how do I manage more than 3 million people niwavukishe? Ndio Mungu akaja akamwambia Joshua, usiwe na wasiwasi. Siku ya leo nitakuinua mbele ya huu umati wote, wajue ya kwamba kama vile nilikuwa na Musa, niko pamoja na nani? Na wewe. Amen. Ya kwamba there is no difference. Wajue ya kwamba nimekuchagua na nitafanya kazi na wewe. Na wewe. Now, wapendwa, ni muhimu Mungu anaweka muhuri wake juu ya mtumishi wa Mungu. Ndio ukifuata huyo mtu unajua unafuata mtu wa Mungu. It's very important. Na unisikize vizuri. Mimi sitaki kufuata mtu blindly. Manake nitafuata mtu blindly aniweke katika shimo. Tuko pamoja? Unanisikiza? Kama mtu ameitwa na Mungu, mkono wa Mungu yuko juu yake. Bila shaka. Ukifuata mtu hakuitwa na Mungu, wewe na yeye mtaingia kwa shimo. Hello? Now, mimi naheshimu kiongozi, lakini I'm not a blind leader. Nikipima nione mtu hana uungu ndani yake, naweka X na hatufuatani. But if a man is following Christ, tutafuatana na yeye. Akipoteza hiyo laini ya kufuatana na Yesu, mimi na yeye tumewachana. Niliwaambia kuna mmoja alikuwa mkubwa wangu. Nilimuita nikamwambia, kutoka siku ya leo, hata tukikutana mtaani usinisalimie because I'll embarrass you. Hata salamu yako sitaki. Kutoka siku ya leo ukiniona mtaani unapita left, mimi napita right, like we have never seen one another. Manake stori zako sitaki, salamu zako sitaki, ushirika wako sitaki. Are we together, brethren? Ili nimfuate mtu, nataka kumake sure ya kwamba huyo mtu anafuata Yesu. Huyo mtu anafuata nini? Yesu. Kwanza wacha nione yeye akifuata Yesu, ndio tukifuatana, I'm sure tunaenda pamoja. No man is perfect. Hakuna mtu perfect, but he must be a follower of Jesus. Na mimi nashukuru Mungu, I have confidence with the leaders we have here. Ya kwamba these are men that fear God, men that follow God. Kuna wakati tulikuwa na wengine hapa na nikataa. Nikataa. Kuna mmoja alitusumbua hapa na nikamwambia, you will not stand on that pulpit. Utatoka uende. Na watu wakaleta siasa, lakini hata siasa zikija nilisema hapa hata simama pale, not on this pulpit. As long as I'm a pastor here, ataenda. Kama haendi, mimi ndio nitaenda. Lakini yeye na mimi hatusimami kwa wapi? Kwa hii jukwaa. Because there are standards lazima ziwekwe za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kama mtu ameitwa na Mungu, if God has called a person, mkono wa Mungu uko juu yake, na utajua na utaona. Akihubiri anakuelekeza kwa nani? Kwa Mungu. Anakupatia mwelekeo, anakupatia mwelekeo wa kwenda kwa nani? Kwa Mungu, na kufanya kazi za nani? Za Mungu. Manake kuna wale Biblia inasema Mungu wao ni tumbo zao. Na kama mtu Mungu wake ni tumbo yake, wherever he will lead you ni mahali pa kujaza tumbo yake. Are we together? So nataka mtu ambao anaelekeza watu kwa Mungu, then we can go together. Then we can walk together. Hello? Pigia Yesu makofi.
It is your responsibility. Ni jukumu lako wewe mwenyewe to check out your leaders. If you feel the leadership here sio watu wa Mungu, it is your right kutoka na kutafuta mahali pengine where you are satisfied ya kwamba the leadership here are godly leadership. It's your right. Hello? Usianze kuingia kwa cult na mahali utachezewa mikarata. Hello? Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akamwambia fanya hivi Joshua, waambie makuhani wabebe sanduku la agano na waende something like half a kilometer mbele ya watu, na wakati watafika katika mto wa Jordani waingize miguu, wasimame kati ya mto. Hey! Bwana asifiwe sana. Na kuna mambo mawili hapa. Wangelikuwa wanaenda na sanduku hapa, hakuna mtu angeliona. Wale wako nyuma hawangelifanya nini? So walikuwa wanaambiwa waende mbali. For example, tukakaa hivi, ni wangapi wanaona huu mtoto hapa? Pengine hao wawili watatu, lakini walio nyuma hawaoni nini? Lakini nikamwambia asimame pale mbele, kila macho itamuona. Tuko pamoja? So walikuwa wanataka sanduku iende half a kilometer ahead, na vile wanaenda kila mtu anaona, ndio afuate vile wanaenda. Na ningelipenda kukuambia mpendwa, the word of God should always be before you. Unaona mwelekeo wa Mungu pale unafanya nini? Unakupeleka. Bwana asifiwe sana. The word of God should always be ahead of you. Unaona vile unakupeleka mwelekeo. Number two, hakutaka sanduku ikaribiane na wao sana. Unajua kuna kukaribiana kwingine na Mungu naona kunaleta madharau. Kama maombi ingine nilisikia iko katika hizi ati wewe bazu, you know, how can you call God bazu? You know, ati utu bless leo. Hiyo sheng katika maombi, mimi I say hiyo ni blasphemy. Kuna vitu vingine, kuna mzaha mwingine hauingiani na mambo ya Mungu. You know, for me I can't imagine nikusimama hapa na naita Mungu daddy unifanyie. You know something, it sounds childish. Kama nitasimama hapa, siwezi kuzoea Mungu nianze kusema daddy. Nasema my heavenly Father. There's a respect that is due to God. Hata kama anatuita our friend, lakini it is friendship with respect and reverence. Hii mchezo tunafanyia mambo ya Mungu, let us put it apart. Bwana asifiwe sana. Hata unapoita jina la Bwana liitwe na heshima. There is a reverence and respect that is due to God. Tusizoeane na Mungu sana, tunaanza kufanya mchezo hata na maombi ya mchezo mchezo. It looks like a joke, you know? How can you call God Bazu? You know? I mean, there are some things haziingii. You know, you bring God to that level ya mtaa. I mean, no, no, no. Kuna mtu aliniambia, I don't know how true this is. Aliniambia in the royal palace, huwezi kumuita Queen Elizabeth mom. Hiyo amekataa. Ama umuite bwanake dad. Anasema unamuita mother. Na baba yao unawaita nani? Father. Hakuna cha daddy ama pope. Ah, you call him father. Ama kama katika ulimwengu wa binadamu wanajua matamshi ya heshima, how much more sisi ambao tumeokoka. We should address God with respect and reverence. Amen. Ah, pigia Yesu makofi. Amen. Now, anamwambia chukueni hiyo sanduku na waende about half a kilometer ahead. Sasa wanateremka wakaingia Jordan. Akawaambia as soon as mguu wa hao makuhani watashika mto, watakuwa na njia. Waambie waende. So imagine makuhani ndio hawa. Wameenda wamefika katika mto ambao umefurika. And God was true to his promise. Wakati kuhani wa mbele aliweka tu mguu hivi kwa maji, hakukanyaga maji, alikanyaga dry ground. Manake Mungu alisimamisha mto upande wa kuteremka, ukasimama kama ukuta, kama huu mkuta. Upande huu mwingine and it was dry ground, hakuna matope, walipitia kwa mavumbi.
Piga Yesu makofi. Hallelujah. Wakapita on dry ground. Now sikiza, there was a point. Itakuwa na njia only when you set your foot on the water. Hapo unaona kuna kizuizi, hapo kuna barrier. Weka mguu, patakuwa na njia. Amen. Na wapendwa, wacha nije kwenyu sasa. Hapa wapendwa, kuna watu wanapitia maisha ngumu. And I'm talking difficulties in life. Chakula imekuwa ni shida, nyumba kulipa ni tatizo, watoto saa ingine wako nyumbani and so on. Maisha ngumu. Kuna kijana moja aligraduate university karibu miaka 5, miaka 6 imeisha. Ametafuta kazi for 6 years. Alienda Mombasa, akawa so frustrated, akaamua kujichoma. I know you read that in the zip. Kijana alijiweka moto in public. Akajiweka mafuta, akajiwasha, amekufa. I don't think that's a solution. God has a solution. I said God has a solution. I said God has a solution. Hizo shida unapitia ukinisikiza mpendwa, there's an answer from God. Kuna jawabu. Katikati yako and the promised land, there is an invisible barrier. Kuna kitu kinakuzuia. Ni kweli umeona mkono wa Mungu in the past. Hapa umefika and you are here, manake umeokoka. Umetoka Misri, ushatoka Misri. Katika jangwa umeona mkono wa Mungu hapa na pale. But kuna a better place. There's a better place. Pale panaitwa Kanaani, the promised land. There is provision for more than you need hapo in the promised land. Kuna mahali ukiingia shida yako ya chakula imeisha kabisa. I have problems but not food. And I don't say that proudly. I don't say that proudly. Nasema with humility. Ya kwamba Mungu amenifikisha mahali shida zangu sasa sio chakula ama mahali pa kuishi. I don't have a problem with rent, niko kwangu. Sina shida na chakula, nimekula. Are we together? Are we together? Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, haujafika. Anataka akupeleke hapo so that you can rejoice in the Lord. Manake hauna stress ya rent, hauna stress ya chakula, hauna stress. Hizi vitu zinasumbua watu zimeondoka. Are we together? Lakini between where you are and where God wants you to be, there's a barrier. Nataka kuonyesha how we remove that barrier, tuvuke tuende ng'ambo ile ingine. Because there must be a way out. There must be a way out. Mimi ningelipenda kukuambia ya kwamba Musa aliyekuwa anastahili the privilege ya kuwaingiza hakuingia. Kwa nini hakuingia? Uasi. You hear the instructions, but you do things differently. Amen. Sitaki ukose kuingia. But unfortunately, we have many rebels. Hiyo barrier, the barrier between you and the promised land, it is you are giving faithfully your tithes and your offerings to God. Manake kile unahitaji, you only need an opportunity. Hii haisemi ya kwamba promised land pesa zinachunwa kwa miti ama zinakuangukia. No, what you need is an opportunity to have gainful employment. Unafanya kitu kinachokupatia mapato zaidi ya mahitaji yako. Halo? Umenisikia mpendwa? Now, uliona ile employment ilikuwa inafanywa na City Council kwa stadium.
Watu wamejazana. Niliona wakiinterview kijana mmoja, anaulizwa, "We umequalify?" Akasema, "I'm a graduate." Sio alikuwa ni graduate wa stima or whatever. Na unataka kuapply kazi ya kufagia? Akasema, "You must begin from somewhere." Nikasema, at least this man has a good mental attitude. Tuko pamoja? So si ya kwamba kile kinakosekana katika maisha yako, mpendwa, is an opportunity for you to exploit. Hiyo opportunity imeko. Ai, tumepoteana. Wacha nijaribu pande kama watanisikia. Hallelujah. Praise the Lord. Unajua, nikiwa niko na diploma ya plumbing, niko na nini? Diploma ya plumbing. Hata kaniambia nikutengenezee mahali, siwezi, manake sina spana, sina screwdriver, I have nothing except my knowledge and my body. Si ni kweli? So kile ninahitaji ni Mungu anishike mkono nipate opportunity and the tools. Tuko pamoja? Na ndipo Mungu anaweza kuja ukapatiwa kazi na mtu akakwambia, "Jaribu huyu kijana, jaribu huyu kijana." Ukija unaenda kwa fundi mwingine unaniambia, "Nipatie tools zako kwa leo, nitakurudishia jioni," na anakuamini nazo. Unafanya kazi, ukimaliza hiyo kazi, huyo mtu anakulipa cash saa hiyo hiyo. Kwa pamoja? What you needed was an opportunity. Alafu unafanya kazi, anakurecommend kwa mtu mwingine, unaenda kwa huyo mwingine, naye anakurecommend kwa mwingine, until soon you have more jobs than you can handle. Unatafuta mtu mwingine wa kukusaidia. That's what we are talking about. Tumesikizana, wapendwa? Si ya kwamba utachuna pesa kutoka hapana. Doesn't work that way. What you need is an opportunity to express your skills and your abilities, zitoe pesa, uishi vizuri. Kama wewe ni mwanabiashara, we are living in a Kenya that is not ideal. Hiyo ni kweli. Kuna mahali utapeleka wewe kama wewe sio kabila fulani, hiyo contract upati. Hiyo ndio ukweli. Hautapa? Kama uitu Mutiso na umeenda Masaku ati kuna job ya kuweka stima kwa shule, nafikiri utapata. Ni mimi Musau. We are talking about our country. That's the truth. So that's the truth. Lakini licha ya hizo obstacles, wakati kibali cha Mungu kiko juu yako, patafunguliwa milango itashangaza watu. How did you get here? How did you get here? It is God. It is God. Bwana sasa. Sasa wapendwa, wengine wetu wataona wengine wakibarikiwa na bado wao wamekwama. Manake they don't pay their tithes and offerings. Na hapa kuna watu wengi, mimi nawaambia ukweli, hapa kuna watu wengi sana, they don't pay their tithes and they don't give offerings. Wakipeana offering ni kafinje. Bwana sana. Halo, ni wewe, si wale wako nje, ni wewe utoagi kabisa, na unajua maandiko, you are a rebel. Hata maandiko hawahitagi wezi, inawaitaga robbers. Unajua there's a difference between a thief and a robber. Yaani unashika Mungu ngeta, ta miguu ya Mungu juu, alafu na Bwana asifiwe sana. Hapa kuna watu wengi hawatoi zaka na hawatoi sadaka. Wakitoa sadaka ni mabaki ya change. Praise the Lord. Now, si tuko nyumbani? Halo, tuko wapi? Si tuko nyumbani? Si hapa ndio tunatoa makunguni? Haya, toa calculator katika simu yako. Najua mna simu nyingi sana. Toa calculator. Toa calculator. Toa calculator. Toa calculator, wacha kuni nini. Haya. Weka 36,000. Weka 36,000.
Umeweka 36,000. 36 inakuwaga na 3 na 6 na 0 3. Umeweka hiyo? Ah, weka ile divide, yaani gawanya. Gawanya. Umeweka gawanya? Weka 300. Ah, 500, 500, 500. Weka 500. Divide by 500. 36,000 divide by 500. Unapata ngapi? 72. Simu niangalie. Wacheni na hesabu. Unapata ngapi? Hapo anaanguka mtihani. Unapata ngapi? Hata hamna sauti. Unapata ngapi? Ah, wamejaribu kidogo. Mnapata ngapi? Sasa kama mlitoa 36,000 kwa offering na tuko 500, ina mean average kila mtu alitoa 72 bob. 70 bob na shilingi 2 juu yake. Bwana asifiwe sana. Now, I am sure we can do better than that. By the way, let me correct something, usinishike vibaya. If all you have ni shilingi 5 na ndio umetoa zote, God bless you. And the God in heaven sees your faithfulness. You are a blessed person. Shida ni ya kwamba tunatolea Mungu hiyo 72 bob, alafu unapita pale unachukua unga wa 220, kanyama robo ka 150, 160, alafu nyanya za 30 bob na sukuma za 100, alafu makaa mtungi moja ni ngapi? Ni 40 bob. Naenda kupika lunch na jioni utakula samaki. Hallelujah. Na Mungu alipata 72 bob. Hallelujah. For 72 bob. Bwana asifiwe sana. Are you seeing where I'm going? Are you seeing where I'm going? Brethren, mimi nakuambia ukweli from practical experience. Wakati hiyo sadaka yako ni fungu la kumi complete, na unaweka sadaka isiyo ya dharau kwa Mungu, as soon as it touches there, ni kama vile mguu wa kohani ulipokushika maji, the miracles begin working in your life. Manake Mungu peke yake ndio hufungulia mtu milango. Only God can open doors for you. Na maandiko inasema Mungu akikufungulia mlango hakuna awezaye kufunga. Na Mungu akifunga mlango, hata ulete dynamite, it will not work. Praise the Lord. Kuna mahali Mungu angelipenda kupeleka, but you will never get there ukiwa na hiyo roho ya kuasi. You trust your money more than you trust God. Toa hizo pesa, baki bila, and see whether God will not supply all your needs and do exceedingly. What does the Bible say? He is able to do exceedingly, abundantly, above all that we ask or even think. Hello? Bwana asifiwe sana. Nataka kujitoa kama mfano, manake mnanijua. Naweza danganya wengine wako kule nje, nyinyi hamdanganyiki, tumekuwa pamoja. Ni kweli si kweli? Hello? Kutoka kitambo, I decided to be faithful to God with the little that God gives me or the much that God gives me. Na hata pesa zangu siweki kwa envelope, I just put it there because I know between me and God, anajua hesabu yangu. And I make sure I give more than the tithe. Wale wananijua pale tulikutana, nikija hapa I had nothing. Watoto walikuwa wanaingia ma colleges na university, hata school fees sikuwa nayo. Watoto wote wamesoma. Mungu amenipatia mahali, amenijengea nyumba, aniongezea baraka ya dinga. Niko na kadinga in case you didn't know. Ukiona hapo hivyo extra imeandikwa KCE ni akwa. Bwana asifiwe sana. Zinaitwa bakshishi, zile marupurupu. Bwana asifiwe sana. I don't think hizo vitu zinanifurahisha sana as my concern about children. I'm very concerned about children. Manake the success of a man depends on the children that you bring to this world. Na nashukuru kwa neema ya Mungu that watoto wangu Mungu amewasaidia. Mweti ameenda kule ng'ambo, amezaa. Kuna kijana kule Amerika anaitwa Musau, you know? Kwa hivyo hata kama sijakanyaga huko, lakini by faith mbegu yangu iko wapi? Huko. Nini? Kwa Musau huko. Musau. Hata nikaulizwa reason for going to America, nisema I'm going to see my namesake Musau. Musau Junior huko huko huko. Praise the Lord. You know? Na kijana alikuja juzi juzi, si amenisort. Au kashati mnaonaje? Angalia wivu. Hallelujah. Nakwambia hanga yangu imevaa tu shati. Siku hizi niko na problem which one to vaa. Am I in a red mood ama leo nilikuwa na hii mood, hii mood, hii mood. Hallelujah. So jana nilikuwa natisha vijana na jeans zangu. Hallelujah. Na rebuke. I was smarter than the youth. Hallelujah. Walisikia hata mama Mweti alikuwa anaangalia sana nisikuweze kuhepeshwa. Hallelujah. So Bwana asifiwe sana. He is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. Siku ya leo, if you know you have not been faithful in giving your tithes and offerings, wacha hii hiyo mara ya mwisho kushinda ukitubu, ukitubu, ukitubu. Tubu na badilika. Repent and change. Manake faida sio Mungu. You cannot do God a favor. It is you are doing yourself a favor. Manake kuna nchi ya ahadi. If you think your business is going down, kuna mahali Mungu anaweza kukufungulilia ukaona ikinawiri beyond your expectations. I'm telling you the truth. Hata kama unaona you know nobody wa kukupatia job, God can open a small crack mahali na ukiingia unapenya. Inakuwa ni kama ile ngamia iliingiza kakichwa, kaingiza mabega, ikaingiza mwili yo. Halo? Manake ni Mungu ufungua milango, ni yeye yeye yule Mungu ufunga milango. Usikubali Mungu afunge milango kwa ajili yako, kwa ajili ya uasi. Be faithful in your giving and let the Jordan River open for you, uingie the Canaan land. Tusimameni wapendwa, tusimame na tutulie kabisa, tusimame na tutulie kabisa. Tusimame na tutulie. Mpango wa Mungu sio tu ukule na ulale. God wants you to have extra. God wants to open doors of opportunity for you beyond what you have dreamed about. Na si mambo na masomo. God knows your abilities and capabilities. Anajua ile laini unaweza kuingia na uchomoke sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini tumekuwa waasi. We are not faithful in giving to God. Lakini siku ya leo naweza kutubu. Nakwambia Mungu, nimetubu na kutoka sasa hivi ninaanza kutoa. Nipatie neema hiyo roho ya uasi itoke. Because when you doubt, hiyo ni roho ya uasi. Trust God with your finances and I tell you, God will open great doors for you. Nataka tuimbe wimbo mmoja, pambio fupi, alafu nataka honestly uchunguze moyo wako na Mungu. Why don't I give God the 10%? Is it that I don't trust God? Ni mashida ziko? Can I really trust God? Bwana asifiwe sana. As we sing that chorus very briefly, chunguza moyo wako. Na kama kwa kweli haulipi zaka na sadaka, I mean sadaka sina shida nazo, ni hiyo zaka inasumbua. Manake hata ukitoa one bob ni sadaka.
Na sadaka haina, you can give as small as you want or as big as you want. Mimi kuna sadaka sitaki kutoa, manake inaonekana kama ni madharau kwa Mungu. I give something that honors God, you know? Hata Mungu akiangalia anasema, okay, yeah. For a man of your stature, this is okay. Tuko pamoja? Manake hata niko na standards zangu. Kupatia Mungu 50 bob nasikia ni ngumu. Ataniangalia sema sure ni Mueti 50 bob, you know? I mean, kuna vitu hata wewe unaangalia unaona hapana, hii it does not fit me. Tuko pamoja? So as we sing that chorus, can you check your obedience to God asking you for your tithe? Are you faithful in giving your tithe? If you've not been faithful, leo ni siku ya kusamehewa, na kutoka sasa hii dakika sema Mungu, chochote utakaponipa, hata sio mshahara, hata kama nimebarikiwa kule nje, I will give you your right. Amen. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all.
I surrender.
I surrender all.
Oh,
I surrender. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all.
Yote kwa Yesu.
Yote kwa Yesu.
Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwako,
E Mwokozi, natoa
Oh, yote kwa Yesu.
Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu.
Yote kwa Yesu.
Yote kwako, E Mwokozi, natoa. Hebu enda mbele ya Mungu Mwenyezi, ndugu yangu, kama kwa kweli umekuwa wewe sio mwaminifu, ni wakati wako wa kuzungumza na Mungu na kusema kweli, Mungu, I have not been honest, I have not been truthful in my tithing and offering. Nimekuwa mwizi, nimekuwa siko mwaminifu kwa kutoa zaka na sadaka zangu, na mimi naomba unisamehe, na kutoka siku ya leo nipatie neema ya kutoa zaka zangu na sadaka zangu, manake kuna nchi ya ahadi, kuna mahali umenipangia, mahali pa mapato zaidi ya mawazo yangu, ambapo nitatimiza mahitaji yangu na kusaidia wenzangu. There is a place of provision greater than you think. Lakini wewe hujatoa zaka na sadaka. Ni siku ya kuomba toba na kusema Mungu nisamehe, simekuwa sio mwaminifu kwa kutoa zaka na sadaka, nisamehe na unipatie neema ya kutoa, manake ninajua kuna mahali ungelipenda kunipeleka, mahali pa baraka, wakati mahitaji yangu yote yatatimizwa katika jina la Yesu. Zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, chunguza moyo wako. Have you really been honest in giving your tithes and offerings to God? Siku ya leo.